E bana, mambo vipi? Hapa ni Dream Fighter na leo nimekuja kutembelea katika mtaa wa Block P ndani ya Bagamoyo. Na guess what? Leo nipo New Kindamba Kids kama ambavyo unaona, na nitapiga story na watoto mbalimbali, utajifunza vitu vingi kutoka kwao. Lakini wewe ambaye uko nyumbani na ufahamu sehemu pekee ya kujifunza ama kufurahia mazingira mbalimbali ni New Kindamba Kids. Na leo nitazungumza na baadhi ya watoto na utaona furaha yao ambao wanaionyesha katika New Kindamba Kids. Na nikwambie kitu kimoja kwamba Dream Fighter ni mtu ambaye anazungukia sehemu mbalimbali hapa Bagamoyo, na leo ameamua kuja New Kindamba Kids once again kuonyesha namna gani furaha inapatikana kwa watoto wetu ndani ya familia zetu. Kuwa nasi na usiondoke. Yes. Ngoja niingie ndani ya New Kindamba Kids, Dream Fighter niko hapa na tutapiga nao story mbalimbali. Yes, come on, answer with me. Hello. Mambo. Uko poa? Ya, unaitwa nani?
Karen.
Karen. Hapa mpe tano, mpe tano. Ya, unaitwa nani?
Jade.
Jade. Hapa kuna Karen, hapa kuna Jade. Okay. Another boy is here. Yes. Mambo petano. Wow, mambo.
Oh.
Unaitwa nani?
Mukhtar.
Mukhtar. Kwa nina Karen, nina Jade na nina Mukhtar. Okay. Hii nini? Wow. Hii ndio bembea eh? Na mimi nikani bembea kidogo. Hebu tupige story kidogo Karen, au sio? Noma sana. Karen, uko ndani ya New Kindamba Kids eh?
Ndio.
Na kwa nini unapenda kuwa hapa?
Kwa sababu kuna michezo mbalimbali na mizuri inafurahisha sana.
Michezo mbalimbali na mizuri kama michezo gani?
Kubembea, kuslide na hata pia kuogelea.
Na kubembea, kuslide na kuogelea.
Ndio.
Okay. Wewe kwenye maisha yako unapenda kitu gani?
Napenda singing
Ya, Karen umesema unapenda kuimba na nini kingine?
na kuongea lugha tofauti tofauti.
Tuanze na kwenye kuimba. Unapenda nyimbo gani na nyimbo gani?
Ninapenda gospel songs
Gospel songs. Kama nyimbo gani kwa mfano?
kama nyimbo ya Angel Benard, nyimbo za Bella Kombo, za Goodluck Gozbert, Rose Muhando na wengine wengine wengi sana.
Wewe upata wapi nafasi ya kufahamu hao watu wote na bado uko mdogo na nini hizo nyimbo kuzifahamu, ulipata wapi muda wa kufahamu na bado unasoma?
Kwa sababu mimi ni Christian. Kwa hiyo mama yangu siku zote huwa anatuwekea nyimbo mbalimbali na kutudownloadia nyimbo mbalimbali za Kikristo. Kwa hiyo tunasikiliza na tunazipenda, of course. Yeah.
Okay. Hebu niimbie nyimbo moja tu kwa kifupi sana, hata kwa sekunde 30 hivi.
Need you to rain, need you to rain, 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 rain in me, Lord. Need you to flow in me. I'm only Jesus in me. Yeah. Need you to rain, need you to rain, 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 rain in me, Lord. Need you to flow in me. I'm only Jesus in me.
Wow, thank you. Huyo ni Angel Benard eh?
Ndio.
Okay. Na umesema unafahamu Kiingereza, si ndio? Okay. Okay, let's talk a little bit about yourself, yeah? Okay, which country are you just like to live maybe? Your desire maybe on the future or
South Africa.
why South Africa?
Automatically is a country which I like most.
Maybe there is some reasons you like, maybe. Can you just tell us in order that for us to be inspired?
Because in South Africa, first of all, how they talk their English. Do you know, in those different countries, there are different slang and tones of talking English. Yeah.
So the big thing that you like is the way they speak English, and the English is your favorite language to speak, isn't it? Maybe is there any your brother or sister or any relative there in South Africa?
No.
What is your desire in the future to be somebody who is maybe a doctor, a teacher, nurse? What is your desire?
I like to be a doctor.
A doctor, why?
Because as me, I like very much to be a doctor because of the subject. You know, there's a subject known as science. That is the subject which I like it most. Because to me, that subject, I think it is very easy to me. Yeah. Yeah.
First of all, I'm so wondered the way you speak, the way you have confidence.
Which thing made you to be in such kind of confidence like this? Because it's not easy for a kid like you speaking to me like this.
Because when I was a child, when I was at church, we was at church. There's some children who like also singing. So we was going there on the stage and start singing. And when I was a child, my father was making for me a confidence. So
From that day.
Yeah, from that day the confidence starts.
Nadhani umemsikia confidence yake anavyozungumza, lakini pia desire yake ya baadaye, yani mafanikio yake anayoyategemea ama ndoto yake ya baadaye ni nini. Ya, lakini kuna vitu kadhaa tunamaliza kuzungumza naye hapa ambavyo vitakuinspire wewe. Karen, tulizungumza vitu vingi sana kuhusu maisha yako na vitu vingine. Hebu tuambie, tuje katika, unajua hapo upo katika sehemu ya michezo michezo, si ndio? Hebu tuambie mchezo gani ambao unaupenda?
Mimi napenda swimming, ijapokuwa sijui sana, but I like swimming. Napenda kubembea, napenda kuslide na kuna michezo mingi sana mingine.
Yeah. Another time, mchezo umeona ni mingi sana. Tumeanza na kubembea, tukafuata mchezo fulani hivi, nilikuwa na Jaden na Jaden pale, lakini pia umeona kuslide. Sasa hivi tunaenda kufanyaje hapa? Hii inaitwaje?
It is also like swing.
Yeah, we swim. Yeah, like you wanna fly, yeah? Yeah, okay. I know this. Okay. So we are going to start, yeah? So that boy there, can you just call him to come here again? Okay. Can I sit or I just give support?
You can choose yourself.
Okay, I just choose to support you rather than to sit. Okay, we are going to begin another game. You guys are very hated. Why?
Because there is no also two people. When here they sit two, also there they must be two of them also.
Between you all here and I, who has more power?
Ah, you.
Can't I just make you fly like this? Can I just try again? No. Okay. Can you just, let me just put my mic here. Ewana ulikuwa nasi ndani ya New Kindamba Kids. Tumepiga story na baadhi ya watoto, nimeongea na Karen, nimeongea na Jaden. Mimi ni Fighter na niko hapa na nikwambie kwamba wewe ambaye uko nyumbani, hebu jaribu kuwapa furaha watoto, lakini furaha pekee ni hapa ndani ya New Kindamba Kids. Lakini Karen, sijasikia Kichina chako. Tunakuja hapo kidogo unifundishe Kichina kidogo kwa dakika moja, au sio? Yeah, okay. Okay, sasa cha mwisho hapa, watu wengi walikuwa wanasubiria lugha ya Kichina ambayo Karen ataiongea. Yeah, obaba jao?
Wo baba jao Valentine.
Mama jao?
Wo mama jao Bupe.
Okay, can you speak another thing maybe in Chinese?
Wo jao Karen, wo shihuan chango.
E bana, ulikuwa nasi ndani ya New Kindamba Kids na ulikuwa na Karen, ulikuwa na Jaden, la mimi pia ni Dream Fighter. Yes, umeona jamaa gani ambavyo wamejifunza, ambavyo wamepata furaha kuwa hapa ndani ya New Kindamba Kids. Next time tutakuja kwako wewe tushare baadhi ya stories mbalimbali. Yeah. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru nyuma kamera ambaye ni Director Msumari, Msumari Films, lakini pia nilikuwa na Director Ali pamoja na Toa Sound Kenny pamoja na Baraka. Lakini pia udhamini mkubwa wa Tuza Connect ulikuwepo hapa. Yeah, asante sana na next time.
Welcome Kindamba Kids.